Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuweka sera ya mikopo ya vijana, wanawake na walemavu. Vijana 4% ya zile fedha, akina mama 4% na walemavu, tunasema watu wenye ulemavu 2%. Jambo hili liko nchi nzima, wilaya zote, kata zote na vijiji vyote. Lakini wanaoratibu zoezi hili ni ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri yetu. Na leo tunaye mwenyekiti hapa, naye atasema. Mimi niwapongeze sana mheshimiwa mwenyekiti na ofisi yako ya mkurugenzi kwa kuratibu zoezi hili vizuri sana mpaka hapa tulipofikia. Kwa sababu fedha iliyopo, mheshimiwa mwenyekiti, taarifa nilionayo, fedha iliyopo kwenye halmashauri yangu ya Songwe bilioni 1 milioni 391. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Sasa basi, fedha hizo zikishaletwa hapa, kazi yangu mimi na waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa halmashauri yuko pale, ni kusukuma nyie mpate. Sasa kwa kuwa mimi ni mbunge, mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwenye chama nipo, kwa wananchi wasio na chama nipo, serikalini nipo, kwenye walemavu mimi nipo. Kwa mimi naongea kwa ujumla wake. Ombi langu mheshimiwa mgeni rasmi, naomba elimu iendelee kutolewa. Lakini na mimi mwenyewe nitapita kwenye ziara zangu kuhamasisha jambo hili ili watu muweze kupata mikopo yote. Zipo. Na hizi hela ni za wanawake, vijana na walemavu. Samia, Samia oye! Songwe oye! Mkuu wa wilaya ya Itunda oye! Mwenyekiti wa halmashauri oye! Dada yetu Cecilia Kavishe oye! Na mimi oye! Kwa hiyo mnapopata hizi fedha naomba mrudishe. Mwenyekiti, naomba hapa nisikilize kweli. Hizi fedha mtakapoanza kukopa naomba mrudishe. Nyie mnapata hela mara mbili. Kwenye saka basikeli hela zinakuwepo, kwenye vikundi na kina mama na walemavu hela zipo. Sasa utakuwaje maskini wanapoishi Songwe? Kwenye dhahabu hela zipo. Kwenye mifugo hela zipo. Mimi niwapongeze sana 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 wale mliobahatika kuanza tunazindua leo, niwapongeze sana, hongereni sana. Mkienda huko tutumieni vizuri, lakini bila kumsahau aliyewapa ni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.